Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaitazama Injili, bado tunaitazama Injili. Mtume Paulo kwa Warumi sura ya kwanza, angalia kuanzia mstari wa 14 anasema, nawiwa na Yunani, nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Amen. Leo tunaangalia kuhusu utayari wa kuipeleka Injili au wa kuihubiri Injili. Utayari wa kuihubiri Injili. Mtume Paulo hapa mstari wa 15 anasema, kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Mtume Paulo anawaandikia Warumi, anasema niko tayari kuja hata kwenu kuileta Injili. Lakini mstari wa 14 na 14 anasema, nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Nawiwa hapa maana yake na shauku. Anasema nina shauku na Wayunani na wasio Wayunani, wenye hekima na wasio na hekima. Nina shauku kuwafikishia Injili. Kwa kifupi anasema sibagui mtu yeyote katika kuipeleka Injili, lakini niko tayari kuipeleka Injili kwa kila mtu. Niko tayari kuiwapelekea Injili. Anawaandikia Warumi, anasema niko tayari kuja kwenu kuleta habari njema hii ya Injili. Muhimu ni nini hapa? Muhimu ni utayari wa kuihubiri Injili. Mtume Paulo alikuwa tayari kwenda kokote alikotakiwa kwenda. Alikuwa tayari kwenda kokote alikotakiwa kwenda. Na alikwenda kuihubiri Injili bila kujali vipingamizi alivyokutana navyo, bila kujali upinzani aliokutana nao, lakini alikuwa tayari kwenda kuihubiri Injili. Mpendwa mtazamaji wangu, kwako wewe Mkristo, je, uko tayari kuihubiri Injili? Je, hautaogopa vikwazo? Hautaogopa vizuizi? Mtume Paulo hakuogopa, lakini alikuwa tayari kwenda popote pale alipotakiwa kwenda. Hakuangalia gharama, hakuangalia muda, kila wakati alikuwa tayari kuihubiri Injili. Mtume Paulo huyu huyu anamwandikia Timotheo, anasema uwe tayari wakati ufaao na usiofaa. Kwa hiyo kuihubiri Injili ni utayari wa ndani wa moyo. Habari njema hii inatakiwa ienezwe kwa kila mtu. Kwenye mstari wa 16 anasema kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Maana yake kwa Wayahudi wenzake alikuwa tayari kuwaambia habari njema na kwa watu wasio Wayahudi pia. Je, uko tayari kuipeleka Injili? Au unaogopa gharama? Au unaogopa utapoteza muda? Lakini Yesu anataka tuipeleke Injili watu waisikie kwa kila mtu. Kila mtu unayekutana naye mwambie habari za Yesu. Kila mtu unayekutana naye mwambie habari za Yesu, kwamba yuko karibu kurudi na ya kwamba kila mtu anapaswa kusikia, aamue mwenyewe kumfuata Yesu Kristo ama kutokumfuata. Kwa hiyo kazi yangu na yako ni kuihubiri Injili. Tuihubiri Injili kwa gharama, tuihubiri Injili kwa kugharimiwa, tuwe tayari kuipeleka Injili. Ni muhimu sana kuipeleka Injili kwa watu wote. Je, ni watu gani unataka kuwapelekea Injili? Usibague. Kila mtu anahitaji Injili. Kila mtu anahitaji Injili. Kwa wewe uliye na nafasi ya kukutana na viongozi wa juu, huko huko kutana nao, waambie habari za Injili. Wewe ambaye uko kijijini na uko tayari kukutana na watu wa kijijini kwenu, huko huko hubiri Injili. Wewe ambaye uko ofisini na unakutana na wafanyakazi wenzio, basi huko huko hubiri Injili. Je, wewe uko katika familia ambayo hawajamjua Yesu Kristo? Hapo hapo itumie nafasi hiyo kuambia habari za Yesu Kristo kwamba ni mwema na anawapenda. Mungu wa mbinguni awe upande wako, akusaidia, akubariki. Usiache kusubscribe, kuniunga mkono katika juhudi hii, na wewe utakuwa umebarikiwa na Bwana. Nami nakuombea kwa Mungu aendelee kuwa upande wako, akubariki.
Lakini utayari ni muhimu sana kwa nao katika kuieneza Injili. Mungu wa mbinguni akushike mkono, akutunze, akuinue, akutie shauku ya kuihubiri Injili ndani yako. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimekuombea na kukubariki. Amen.